Wa shule. Kwa nini unaandika watu wa shule mama wewe? Hao watu wa shule hao mnaandika wa nini hapo? Unaambia wewe unaona watu wa miaka 18 hapo? Watu wa form 6 wa miaka 18. Hiyo shule mimi najua. Hiyo shule ina form 6. Kwa nani ameleta nyuma dogo? Sikiliza, msiingie kwenye hiki kitu. Na. Unaona miaka mingapi ndugu wangu? 20. Aendelee kujiandikisha inatosha.
Ebana, mambo vipi mwana Universe? Ebana, mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kufuatiwa suala la uandikishaji, zoezi la uandikishwaji kwa wapiga kura bado linaendelea mpaka sasa, ambapo tunatarajia lichukue siku 10. Zoezi hili mpaka sasa bado linaendelea na kulikuwa na vipengele mbalimbali ambazo zilitolewa kwa watu ambao watakaojiandikisha katika daftari hilo la wapiga kura, na walisema kwamba uandikishaji wa daftari la wapiga kura ni tofauti na uboreshwaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo mtu unaweza ukaenda kuandikishwa kuwa mpiga kura hata kama hujaorozeshwa katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yamejitokeza. Vyama pinzani Chadema, hususan Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wamekuwa wakipiga vita mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakijitokeza katika vituo mbalimbali vya uandikishaji wapiga kura. Ni miongoni mwa klipu hii ambayo nimekuwekea hapa ni kwamba Godbless Lema ametembelea katika kituo cha kuandikisha wapiga kura ambapo amekuta wanafunzi wakiandikishwa pale. Ni kitu ambacho alichokifanya, ameingia na kutaka kujua kwamba kwa nini wanafunzi wanaandikishwa na ile shule anaijua haina form 6 na watoto wanaoandikishwa pale ni kidato cha tatu. Na kwa akili ya haraka haraka au hesabu ya haraka haraka, wanafunzi wote walioko kidato cha tatu miaka yao wanakuwa na range kwenye umri wa miaka 17, 16. Kwa ni kitu ambacho yeye amekizungumza pale, lakini amejaribu kufuatilia na amezungumza baadhi ya wanafunzi ambao wapo pale wanapiga kura, lakini wengi wamemwambia umri wao unakidhi kuandikishwa kuwa wapiga kura. Kwa hiyo baada ya kugundua hilo pia aliwaruhusu waweze kuendelea kuandikishwa. Ni clip ambayo imewekwa katika ukurasa wa Instagram, lakini pia amejaribu kufuatilia na kuipost katika ukurasa wake wa Instagram ili kuonesha kwamba vyama pinzani wanazidi kufuatilia kila ambacho kinaendelea katika vituo mbalimbali vya uandikishwaji wa wapiga kura. Ni mambo mengi ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara katika vituo mbalimbali. Vyama pinzani wanazungumzia vitu vingi sana ikiwemo na uhamasishaji wa watu kwenda kujiandikisha. Hivi karibuni tumepata klipu ya Lema pia akiwa anafuatilia suala hili la uandikishwaji, ambapo kitu alichokifanya wao waliwahamasisha wananchi kwenda kujiandikisha kwa kutumia gari la chama na pia zinapigwa nyimbo za chama, maana yake nyimbo za Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo nyimbo zilikuwa zinapigwa na wanahamasisha, lakini mkurugenzi msimamizi mkuu wa zoezi hilo alisitisha na akawaambia hicho kitu ambacho wanakifanya sio sahihi, hawatakiwi kuhamasisha kwa njia hiyo. Lakini Lema alikuja kuzungumza kwamba sisi tumeamua kuhamasisha watu kwenda kujiandikisha, lakini tunakuja tunapigwa vita kwamba ni kwa nini tunafanya vile. Lakini msimamizi mkuu wa uchaguzi wa zoezi hilo alisema kwamba hamna anayekataza uhamasishaji, ila tu hili swala la uhamasishaji sio swala la kampeni. Kwa hiyo wanapokuwa wanahamasisha huku wanatumia nyimbo za chama, maana yake hizo zishakuwa ni kampeni. Kwa ni kitu ambacho pia alikizungumza. Baada ya kukizungumza, Lema aliongea mambo mengi sana, lakini mpaka sasa bado zoezi linaendelea, lakini kwa haraka haraka zoezi bado linaendelea vizuri na hamna changamoto yoyote ambayo imejitokeza, labda tu hizi changamoto ndogo ndogo ambazo zinakuwepo, lakini hazina madhara. Ni mimi mwanahabari wako Mr. Mzawa kutokea Mzawa Media, nimekuletea habari hii ili uweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Tunatarajia zoezi hilo liishe ili watu wajiandae na uchaguzi wa serikali za mtaa tarehe 27 mwezi wa 11, lakini pia watu wajiandae na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Asante sana, naomba nikushukuru, lakini pia kama hujasubscribe katika channel hii ya Mzawa Media, naomba basi nikualike uweze kusubscribe ili siku nyingine tunapokuwa tunaleta habari njema kama hizi hapa ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Asante sana.